Yanga Afrika inafungwaje? Inafungwaje? Yanga hii inafungwaje?
Ngoja mjomba, ngoja, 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 ngoja,
Ayo tatu tatu, ayo tatu.
ngoja.
Sema vipi?
Za asubuhi ndugu yangu, sikuoni hapo nakuona sasa mjomba.
Salama mjomba. Kwema, kwema, nilikuwa nakutafuta mjomba na kamera yako mjomba.
Mjomba ulikuwa unanitafuta njoo.
Kamera yako nilikuwa kutafuta nayo mjomba, niko hapa.
Sasa mjomba, achana na issue za kuimbaimba hiyo sijui nyimbo ya Yanga.
Ehe. Kuimba imba na niache mambo, niache burudani.
Rudi tena tena.
Ehe.
Sasa mimi nataka nikuulize vitu vya msingi mjomba.
Sema sema sema. Uliza mjomba.
Kimojawapo bwana, leo tuna mada ya pili, sawa bwana, eh?
Ndio.
Na ya tatu juu ya wenye viti wa serikali za mitaa.
Serikali za mitaa, uchaguzi, mambo serious haya.
Uchaguzi unakaribia, unautazamaje?
Uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi ni mzuri, na kusema ukweli sidhani kama Yanga wana beki nzuri, sidhani kama
Yanga ameingiaje? Nimekwambia uchaguzi wa serikali za mitaa.
unajua, Janabi amewahi kusisitiza sana mjomba kwenye mambo ya uchaguzi serikali za mitaa haya kwamba unywaji wa supu kupita kiasi ni hatari kwenye mambo ya afya za mwili.
Yaani bado hujanielewa. Sijasema ishu ya supu kunywa, nimesema uchaguzi. Basi anyway, kuna yule jamaa wa Gine.
Mambo serious mengine Gine. Mjomba, nilichojifunza pale Gine kwanza ni 3-1. Nilichojifunza Gine kwanza ni 3-1, lakini pia nje pia ya hilo nimejifunza kuhusiana na namna gani timu ikishakuwa na watu wengi wenye umri mkubwa, eh?
Yaani mjomba, mbona
Yanga hii inaifungaje?
yaani hapa leo kweli siku hamna, kuja naondoke zangu tu.